Unakaribishwa kutazama 1WILI TV. Asante.
Kwa baba mwenye familia. Ehe, kwa mtu wa kufanya kazi, kupambana huku na huku. Kwa hiyo mara nyingi sisi tulikuwa tunakaa na shemeji. Shemeji alikuwa na kaka yangu alikuwa na watoto watatu hivi kipindi hicho.
Watoto watatu.
Ehe, wote ni wavulana, lakini mimi ndio nilikuwa mkubwa sasa Pale nyumbani.
pale nyumbani.
Ehe. Kwa hiyo tukakaa tu pale form 1 hivyo hivyo, form 2, form 3.
Sawa.
Ndio maana mimi katika maisha yangu yote kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nitamshukuru sana shemeji yangu kwa sababu ndiye alinifundisha kusoma.
Okay.
Ehe, And amenilea.
Lakini pia amekulea.
Ehe, unajua kwanza amepitia changamoto kubwa mno shemeji yangu, nilikuwa namsumbua. Unajua ujana, ujana ule, si unaelewa. Ehe, lakini hakuwahi kuninyanyasa.
Hakuwahi.
Ah, hakuwahi kuninyanyasa.
Kwa shukrani ziende kwake.
Ya, shukrani ziende kwake. Najua atanitazama.
Atakutazama.
Ehe, Wili TV nasikia ni TV kubwa sana. Kwa hiyo ehe, najua atanitazama. Kwa kweli pongezi kwake. Ehe, pongezi kwake na kaka yangu.
Amina.
Ehe, mimi nawashukuru sana sana. Kabla sijama nilikuwa form 4. Nilikuwa mwezi wa saba hivi. Ehe, mwezi wa saba wa sita hivi. Tulikuwa tumebakiza kama miezi mingapi? 4 kumaliza shule. Sasa unajua ule ujana ule.
Ujana ukaanza.
Ujana ukaanza kwa maji ya moto.
Sawa sawa.
Ehe, kwa maji ya moto. Sasa kipindi hicho mimi nakaa kwa kaka.
Upo kwa kaka.
Ehe, bado nipo kwa kaka yangu. Sasa pindi tuko shuleni tukawa tunashauriana vijana wenzangu kwamba shule hapa tunapoteza muda tu hapa, tunapoteza muda, kwa tuachane mambo ya shule tuendelee na michongo mingine. Naona ehe, kweli tukaanza huo ujinga sasa, kenda shule hatufiki.
Maisha mitaani.
Ehe, kule Kagera Sugar kuna mashamba ya miwa.
Miwa.
Mashamba ya miwa.
Sawa.
Ehe, ndio tukawa tunaingia humo tunakula miwa we, kula miwa, tunakula miwa, tunakula miwa.
Narudi.
Tuna muda ukifika wanafunzi wenzetu kutawanyika kutoka shuleni.
Kutawanyika. Sawa.
Ehe, na sisi
Mnatawanyika.
Tunavaa uniform zetu, tukawa tunaweka nani uniform kwenye begi. Ukiona wanatoka na sisi tunavaa, tunajumuika nao.
Mnarudi nyumbani.
Tunaonekana kwamba sisi tuko shuleni. Tunarudi nyumbani. Tukaenda tukaenda. Sasa kaka akaja akasanuka.
Akashtuka.
Akashtuka, akashtuka na akaniuliza, vipi taarifa zako ninazo kwamba ufike shuleni hivi na hivi na hivi. Sasa mimi kutokana na kipindi kile ujana ulikuwa ni mwingi. Ehe. Mimi nikaona kaka ananisumbua.
Sumbufu.
Kaona sasa hapa huyu na yeye analeta vijana sasa hivi wanasema analeta mitikasi. Analeta mizinguo.
Ameanza kuzingua.
Anazingua. Akasema sasa kaka anaanza kuzingua sasa.
Sawa. Sawa. Amevuka mipaka.
Akasema sasa anaanza kunifuatilia sasa. Ehe, nikaona sasa hapa ngoja niende kwa kaka. Akaniambiaje kwanza? Akaniambia wewe kama unataka uishi hapa lazima ukubali kwenda shule.
Kubali kusoma.
Ukubali kusoma.
Safi.
Ehe, kama ukubali hapo sasa Hauwezi kukaa hapa bila kukubali kusoma.
sikuhitaji.
Tumeanza vizuri kuanzia la kwanza mpaka form 4 ndo nataka kufeli kweli. Sasa mimi kipindi kile kutokana na ushauri wa vijana wenzangu kule tulioshauriana, ehe, kaona sasa huyu na yeye simuelewi. Nikaenda kwa kuna mjomba wangu. Ehe, mjomba wangu upande wa mama.
Sawa sawa.
Ndio kaenda nikamueleza. Mjomba wangu akasema sawa tu. Wewe njoo tu tukae.
Njoo kae.
Ehe. Na mimi nikasema sasa mjomba si ndio huyu. Ehe, na mimi nikachukua kichwa changu kaenda kwa mjomba.
Ukaenda ukakaa ukachukua kila kitu kwa mjomba.
Ehe, Nikaenda kwa mjomba.
Kwa makubaliano ama ulitoka kwa shari?
Sio kwa shari. Sema ni ujana tu.
Ndio ulinituma hivyo. Niona kaka.
Lakini pia kaka alikuwa hajalizia kitu kama hicho.
Kaka alikuwa hajalizia hata kidogo.
Na muda unaondoka, muda ule okay, ulitoroka.
Sababu nilitoroka. Nilitoroka, nilitoroka. Ndio nikaenda kaa kwa kaka. Baada ya kunitafuta siku 2 ndio akagundua kwamba nipo Kwa mjomba, ndio akaja sasa kunitafuta
kwa mjomba. kwa hasira.
Kwa hasira, akasema kwamba sasa hapa inabidi urudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Uendelee na shule. Mimi kipindi hicho nilikuwa sitaki kusikia mambo ya shule.
Haikuwemo.
Haikuwemo. Ndugu mtangazaji, shetani wakati mwingine ana nguvu. Wewe ujifikirie nimeanza vizuri kuanzia la kwanza mpaka form 4 na nimebakiza miezi mitatu minne nimalize, akili ikahama tena.
Sawa sawa. nimalize, akili kaja Sasa pale kinachofanya kazi kubwa ni nini? Ni kuna mtu anakuwa na ushawishi ama kuna vitu fulani ambavyo aidha miongoni mwenu wanakuwa wanafanya, unatamani nao ukafanya nini, ukafanya, au kuna nini pale waga kinatokea?
Binafsi kuna njia mbili.
Sawa.
Binafsi nikijiongelea mimi, mimi ilikuwa ni ujana tu. Ujana, Vijana wenzangu tulikutana huko, sababu sisi tulisoma tukiwa wakubwa.
Ujana.
Ukiangalia sisi tulikuwa wakubwa, afu au wengine ni wadogo.
Ni wadogo.
Kwa hiyo sisi walikuwa wanatucheka sana, unaona, kwa shuleni, ehe.
Ukiwa shuleni.
Kwa hiyo inaonekana kwamba sisi umri wetu ni mababa. Unaona, sisi umri wetu bwana si wa kusoma.
Kwa mkikutana mnakuwa na mazungumzo pale.
Ehe,
Jamangu, mbona kama vile tunaonekana
tunapoteza muda huko, tumeshaenda.
Sasa tumekuwa na pesa. Watu wengine wanatumia mifumo kwamba tunapoteza muda.
Vijana wenye umri kama kwetu Wana pesa, wanamiliki vitu vya thamani, sisi tunamiliki peni.
Sasa hivi wana pesa.
Ehe, tunamiliki peni.
Sawa sawa.
Na madaftari.
Sasa pale Baada ya kunani sasa, baada ya kaka kufika pale nyumbani akakurudisha, ili kiliendelea nini pale?
kwa mjomba
Ulikubali kuendelea na shule ama ilikuwaje?
Nilikubali lakini kwa sharti moja, nilisema mimi nitaendelea na shule lakini sirudi tena kwake.
Haurudi kwa kaka?
Ehe, nitaishi hapa hapa kwa mjomba, kwa sababu Pale si kwamba kwa kaka kulikuwa kuna changamoto yoyote, kulikuwa kuna changamoto.
mjomba.
Sababu ungekuwa kuna changamoto Nisingeweza kukaa miaka yote hiyo mpaka nafika form 4.
Usingefika huko.
Kilicho nilikuwa na miaka 20.
Kuna miaka 20.
Miaka 20.
Sawa,
Mtangazaji, ndio nilikuwa form 4 na miaka
Miaka 20 ni mtu ambaye kidogo ni mtu anajitambua, ni mkubwa huyo, si ndio? Tunaweza tukasema ni mtu mzima, si ndio?
Yeah.
Maana tunajua kawaida kuanzia miaka kumi na ngapi, 18 kwenda kwa hiyo kulikuwa umeshavuka. Sawa, na maana hapo ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakifahamu, si ndio?
Yeah.
Sasa hapo sasa unaweza ukatuambia kwa nini ulipenda kukaa kwa mjomba, ukupenda kurudi kuendelea masomo na kwa kaka pia?
Mimi kutokana na umri wangu, kusema ukweli, mimi niliona shuleni hapa napoteza muda, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa mtu wa kupiga kazi. Mimi nilikuwa mtu wa kuchapa kazi. Mimi kilichonipeleka kwanza kwa mjomba pale, niona pale kwa mjomba kuna mashamba. Nilipofika pale kwa mjomba, nipe shamba moja hapa kwanza nipige jembe, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kujiamini sana. Mimi ni waga najiamini, najua nikianzisha kitu kufeli ni ngumu. Nitakipambania yani mpaka kuja kuona mimi nimenyanyua mikono kwamba nimefeli, ujue basi kweli nimefeli. Ehe. Na nilipofika kwa mjomba kweli mjomba akanikabidhi shamba. Akanipa shamba, bwana, shamba hili hapa.
Hii hapa lima.
Jembe hili hapa. So nataka kulima, Ehe, piga kazi.
Piga kazi.
Na mimi kwa kweli nilikuwa ni mtu wa kazi kazi. Ndugu mtangazaji, mimi nipiga jembe sawa?
Sawa.
Nililima vya kutosha. Nililima, nikalima.
Wakati ulikuwa unalima unasoma ama ulikuwa umeshasitisha?
Baada ya kaka kuja, mimi baada ya kaka kuja, ehe, baada ya kuongea na mjomba tukashauriana kwamba mimi niendelee na shule.
Na mjomba sasa.
Ehe, na mjomba na kaka kwa chini yao.
Sawa.
Mimi nikasema sawa, mimi sikatai, ngoja niendelee, lakini Nitakaa tu hapa hapa.
Utakuwa unalima. Okay.
Ya mimi lengo langu kubwa ni kulima, shule itakuwa ni mengineyo.
Kulima. Sawa sawa.
Ehe, ndio maana nikaona ngoja niwakubalie, lakini lengo langu pige kazi, sababu nilikuwa naangalia umri wangu umeenda, alafu
Katika harakati ya kupiga kazi Huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hapo ulikuwa na muda kweli wa kufanya hata kusoma, kujisomea? Maana mara nyingi ukitoka, aidha tukienda ulikuwa unaenda kwa kuridhisha mtu, si ndio?
Ya, ni kweli unachokisema. Mimi kusoma baada ya hapo, yani kichwani kama kabisa mambo ya kusoma.
Sawa sawa.
Ehe, nikawa naenda tu kwa kuridhisha, kumridhisha kaka yangu, naona nikawa naenda kumridhisha, lakini akili yangu nikitoka tu hivi, yani akili iko shambani, Inarudi shambani.
inarudi shambani.
Hata nikiwa darasani mimi akili iko shambani, nawaza masomo yangu.
Kabla tujatoka hapo kwenye point, kuna wanaokutazama hapa, wana hiyo mifumo, kwa sababu wewe umeshapita huko, unaweza ukawaambia nini?
ndio, ndio, Ndugu mtangazaji,
Wapo vijana ambao wanapitia hizo nyakati.
Ndugu mtangazaji, mimi sikufichi, naweza kusema niliyakanyaga.
Uliyakanyaga.
Niliyakanyaga. Ehe, najua natumia misemo ya vijana na sasa hivi najua wananielewa napokuwa nasema hivyo. Yaani niliyakanyaga kwa sababu mpaka sasa najilaumu. Ningeendelea huenda ningepata kitu zaidi, kwa sababu mimi japokuwa sikuwa nafanya vizuri shuleni, lakini kidogo nilikuwa wastani.
Bora.
Ehe, kidogo nilikuwa sio mbaya sana, sio vizuri sana. Lakini sasa
ungepata hata waweni kitu fulani.
Ehe, kwa sababu uwezo kaka yangu uwezo wa kunisomesha alikuwa nao. Ehe, na nilikuwa sikosi mahitaji ya shuleni, unaona. Ehe, ningeendelea mambo yangekuwa vizuri, ningefika mbali.
Kweli kikomo chako mpaka kuchukua uamuzi wa kukatisha labda kufanya nini, ni nini sasa hapo kilichokutokea mpaka ukasitisha?
Mimi sikusitisha, niliendelea mpaka tukafanya mtihani wa mwisho Lakini mpaka hapo kichwani akili haipo shuleni.
ukamaliza. Akili
Ehe, ndio maana atakuongea na mjomba wangu ananiambia kwamba wewe jitahidi umalize tu form 4 basi, ukishamaliza form 4 unakuwa huru. Akasema sawa. Mimi kwa akili yangu nilikuwa najua kwamba nikishamaliza, yani nishaanza kujitegemea, basi maisha yatakuwa Ehe, lakini bado story inaendelea.
utatoboa.
So inaendelea kwa sababu baada ya hapo nilitoka Bukoba nikaja Mwanza.
Kaja Mwanza.
Ehe, katoka Mwanza kaenda Musoma.
Kaenda Musoma. Hizo ni sehemu.
Hapo nianza kujitafuta sasa. Ndio kaanza kujitafuta sasa, ndio nikajuta sasa kwa nini nilifanya ujinga sasa kwa shule.
Usiondoke. Mambo bado ni mazuri. Kuna baada ya masomo tumesikia alivyoeleza, lakini pia kuna hatua ya kutoka ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Hizo tutaenda kuzijua hivi karibuni. Hebu endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya 1WILI TV, lakini pia unapotazama na kuangalia usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asante.
Endelea kufuatana nasi kupitia 1WILI TV. Asante.